Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anasimulia, anasema nilitekwa, nikateswa, nimezindukia hospitalini. Habari ipo ukurasa wake wa pili, ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo linaeleza habari ya Bi Aisha Machano. Huyu ni katibu mwenezi wa BAWACHA Taifa, ambaye yeye iliripotiwa kwamba alitekwa na watu wasiojulikana, wakamtesa sana, wakamtupa kwenye pori moja, na akaenda kuokotwa na madereva bodaboda ambao ni wasamaria mwema, na wakampeleka katika vituo vinavyotoa huduma za kiafya.
Na kwenye kueleza kwake huyu dada yetu Bi Aisha Machano anasema kwamba hao waliomteka, kwa maelezo yake yeye, kwa namna ambavyo nimemsikiliza, ni kwamba pia walimvua na nguo,
Ndio Ah, wewe mbona ni mama yetu wa makamo kabisa huyu.
wakampiga na picha.
Wewe zisivuje, ni mama yetu huyu.
Huyu ni mama kabisa kwa umri wake.
Nani anafanya haya?
Na mara baada ya kufanya hivyo wakamwambia sasa,
Ndio.
ukienda kuzungumza na vyombo vya habari tutadili na wewe tena.
Na yeye amezungumza, haogopi.
Haya, amesema haogopi, ndio maana amezungumza. Ni tukio ambalo ni la kusikitisha kusema kweli.
Wewe umenukuu tu. Naona umevaa viatu vya waliomwagiza wale walivyokuwa unamwambia, umevaa viatu vyao vimekutosha.
Yes, lakini hapana, mimi nimenukuu maelezo ya Bi Aisha Machano.
Uko vizuri kwenye kunukuu, ndicho kitu napenda siku zote.
Ndugu yangu usifanye hivyo. Na anasema yeye alitekwa na wanaume 6.
Ai!
Lakini pia alikuwepo mwanamke mmoja
Wewe mwanamke, na wewe unashiriki kwenye kufanya udhalilishaji huu?
ambao pia walijitambulisha ni maafisa wa jeshi la polisi.
Kitu gani?
Na hilo tukio limetokea eneo la Kibiti siku ya Jumamosi Oktoba 19 mwaka 2024, wakidai kwa nini baraza hilo lilichoma vitenge vilivyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Wewe. Ndio.
Samia Suluhu Hassan kama zawadi.
Si vile vilitolewa kule Kilimanjaro. Ndio walivyokuwa wanasema hivyo. Bi Aisha. Uzuri ameripoti jeshi la polisi, na jeshi la polisi limekiri kwamba kweli lina taarifa hizo na linaendelea na uchunguzi.
Msemaji wa jeshi la polisi ndugu yetu David Misime ametoa wito kwa wananchi kwamba watulie, uchunguzi utatoa majibu sahihi ya nini kilichotokea dhidi yake, sababu zake ni zipi, wahusika ni nani, na hatua zitachukuliwa kulingana na ushahidi utakaopatikana kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.
Ndio. Ndio. Okay.
Na yeye alionyesha pia mwili wake namna ambavyo alipigwa na vitu vingine vya namna hiyo.
Okay.
Yes, lakini ni maelezo ambayo yanaleta maswali mengi. Zinadhani maswali ambayo niko nayo.
Ndio.
Hebu nisubiri kwanza taarifa ya jeshi la polisi.
Ya jeshi la polisi.
Yeah, maswali niko nayo mengi kuhusiana na mama yangu.
Nikimshukuru Mungu kwa mama huyu kupatikana akiwa hai.
Yeah.
Niendelee pia kumuomba sana Mungu. Yale madai anayosema walimpiga picha akiwa mtupu, zile picha
Ndio, la kwamba alimvua na nguo wakampiga picha.
zisivuje. Wameshamfanyia udhalilishaji wa kiwango kikubwa sana. Hamna haja ya kufanya tena kuvujisha zile picha au kufanyaje zile picha, wasisambaze.
Tuendelee.
Nipashe Mwanga wa Jamii.